Suala hapa limeulizwa kwamba mtu alikuwa ana maradhi ambayo kwamba hayatarajiwi kupoa, ana sukari mbaya, ana presha mbaya, ikawa daktari amesema kwamba huyo hafai kufunga kwa maelezo tulioelezea kule nyuma, na kurudia sasa. Huyu tumesema kwamba yeye atatoa kibaba, si ndio? Si ndio? Kila siku ya Ramadhani atatoa nusu kilo, kila siku nusu kilo. Baada ya Ramadhani Mwenyezi Mungu amempa afya, kama si sukari hana tena, presha hana tena, alsa hana tena. Hasa wenye alsa wingi wa kuipatika patika tu. Mtu utakwambia mimi nina alsa siwezi kufunga, lakini ana alsa hawezi kuata masala. Kweli ana alsa huyo? Hula siku nyingine pilipili kwambia mmetamani roho. Mbona hutamani kufunga? Wayua jamaa, wallahi kuwa mkweli na Mola wako, usduqillaha yasduquka Allah. Ukiwa mkweli na Mola wako, wallahi lau ukiwa wewe mkweli, daktari amekwambia usifunge, ukifunga ni hatari kwako wewe, lakini ukafunga mahabbatan kwamba hii ni saumu Mwenyezi Mungu ameniwekea, si adhabu, ameniwekea ni saumu, lazima kuna faida fulani. Ya Rabbi, mimi nafunga, ya Rabbi naomba shifa yako, wallahi Mungu atakupoza. Lakini daktari ansema wewe kitambo ulikuwa utafuta sababu. Mimi najua watu wagonjwa wadai wao wana alsa, maradhi ya alsa. Sema mimi nikifunga alsa unipanda. Zikikupanda kula. Lakini ya nini mfunge? Kwani wewe ukila alsa haikupandi? Pia hunipanda. Sasa sawa. Funga, ikikupanda utafanya nini? Takula. Lakini Mwenyezi Mungu atakuwa ameshuhudia kwamba wewe wapenda kufanya nini? Lakini wewe hupendi kufunga. Na utakwenda kumkuta siku hiyo, alsa zinkuja juu. Kwani umekula nini? Wallahi roho ninatamani, nilitamani viazi va masala. Si ndio? Tuko Mombasa hapa. Ametamani viazi vya masala akala. Masala akampandisha alsa. Wewe kwani hujui? Roho ni mgeni bwana, mmetamani siku moja. Si ndio? Si ndivyo kisingizo watu wao? Sasa wewe roho ni mgeni, hebu tamani saumu siku moja. Wewe Ramadhani nzima hutamani hata siku moja ukakandaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kufa, kwani ukifa na saumu? Kwani wewe ukila hufi? Na ukifunga utakufa. Bismillah, tawakkal ala Allah. Sasa mtu alikuwa mgonjwa, Ramadhani akatoa kibaba, baada ya Ramadhani amepoa, afanyeni? Ofa hiyo. Sio na haja kulipa tena. Si umeshatoa kibaba? Kama ulikuwa bado hujatoa kibaba, ukasema kibaba nitatoa baada ya Ramadhani, umepoa, imekula kwako, lazima ufunge. Tumefahamu? Tumefahamu sana. Haya, kuna ngoja naja maana.